Wananchi wa kata ya Bashnet wilayani Babati mkoani Manyara wameeleza adha waliokuwa wakikutana nayo wakati wakifiwa na wapendwa wao na kutaka kuhifadhi maiti, hali iliyokuwa ikiwagharimu kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 100 kusafirisha maiti kwa ajili ya kupeleka mochwari katika mji wa Babati au Dareda. Akizungumza mbele ya wakala wa umeme vijijini REA pamoja na wadau wa maendeleo wanaotoa ufadhili wa miradi hiyo, diwani wa kata ya Bashnet amesema kupitia mradi wa REA sasa wameweza kutumia kituo cha afya cha Bashnet kwa huduma mbalimbali mara baada ya uwepo wa nishati hiyo ya umeme na kuepukana matumizi ya vibatari na mishumaa. Bodi ya REA Taifa na wadau wa maendeleo wanaotoa ufadhili wa miradi ya REA wako mkoani Manyara kukagua usambazaji wa umeme maeneo ya vijijini.
Serikali iliwekeza kiasi cha shilingi bilioni 73 kwa mkoa wa Manyara kwa mradi mmoja tu wa REA 3 Round 2 ambao umepeleka umeme vijiji hivyo 173. Lakini hatukuishia hapo, kuna maeneo mengine ambayo yana uhitaji mkubwa, hususan maeneo ya migodi midogo pamoja na maeneo ya kilimo, ambapo nayo tumetengenezea mradi maalum ambao umelenga kupeleka umeme kwenye maeneo 55 yakiwemo migodi midogo pamoja na maeneo ya kilimo kwa gharama shilingi bilioni 11. Lakini pia hatukuishia hapo, kwa kuna baadhi ya taasisi muhimu ambazo hazina huduma za umeme zikiwemo vituo vya afya pamoja na pampu za maji, nazo tukatengenezea mradi maalum kupeleka umeme kwenye pampu za maji pamoja na vituo vya afya, ambapo pampu 13 zinapatiwa umeme, lakini pia na vituo vya afya 4 kwa mkoa wa Manyara kwa shilingi bilioni 1.9. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla wake miradi ambayo inaendelea kutekelezwa sasa hivi mkoa wa Manyara ni kiasi cha shilingi bilioni 86. Kwa hiyo Mheshimiwa, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba mkoa huu Manyara tunamaliza vijiji vyote ambayo mwezi wa 12 tarehe 31 tunatarajia kumaliza vijiji vyote 174.
Na lengo kubwa la wadau hawa maendeleo, nia kubwa ni kusaidia kupunguza umaskini au kuondoa kabisa umaskini vijijini. Sababu mijini najua watu wanajiweza. Wapi ambako kuna umaskini vijijini? Tunawezaje kuwasaidia wananchi vijijini? Ni kuwapelekea umeme ambao ndio nyenzo kubwa. Wakiwa na umeme watafanya welding, watafanya carpentry, watafanya kuchaji simu, watafanya kunyoa nywele vijana wetu, watafanya shughuli nyingi ambazo zitawafanya wabaki vijijini, kusiwe na haja ya vijana kukimbilia mjini. Kwa kweli, kwa hilo tunashukuru serikali kupitia Mheshimiwa Rais na serikali yake, kazi inakwenda inafanyika. Na sio wadau maendeleo, tuna imani kubwa na kazi inayofanywa na wakala wa umeme vijijini.
Wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki Mungu akiwaita, tunawapeleka Haydom au tunawapeleka Babati au Dareda, kilomita zaidi ya 100 na yaani ukipata kufiwa na mtu wako unapata zaidi ya msiba mwingine tena wa kufikiria unamsafirishaje na unamrudishaje. Bahati mbaya zaidi ukisha fariki au ukishatangulia mbele ya haki, kama nauli ya mtu aliye hai ni shilingi 10,000, lakini wewe ukishafariki nauli yako inakuwa zaidi ya ile mara zaidi ya 10 na utasafirishwa kwa laki na 200,000. Lakini kwa sasa baada ya kupata huduma mradi huu, sisi sasa hivi eneo letu hapa tunatoa huduma ya mochwari. Kwa hiyo tuna friji ambayo tunamhifadhi mtu kwa kupitia mradi huu ambao leo nyinyi mmekuja kushuhudia. Mradi huu umetuwezesha na kutufaidisha kwa faida kubwa mno. Lakini pia tunapata nishati nyingine ya umeme hapo hapo, kwa maana huduma imeshaanza kutoka OPD sasa hivi imeanza. Tumeanza na OPD, lakini theater na mama na mtoto tunasubiri ikamilike tu kwa ajili ya taratibu zingine, lakini huduma itaanza kutoka siku za karibuni. Wakina mama watajifungua hapa na baadaye na huduma zingine zitaendelea kwa kupitia nishati hiyo hiyo. Hatutatumia tena vibatari wala hatutatumia tena mshumaa.